Watu wengi sana wanalalamika ya kwamba sasa hivi amapiano imekuwa ni moja kati ya mziki ambao unasikilizwa zaidi, yani umekuwa ni mziki ambao una trend zaidi, which is true, kwa sababu habari ya mjini sasa hivi ni amapiano. Ukitaka kutrend, kufanya vizuri bila kutumia nguvu kubwa, inabidi ufanye amapiano yako moja fulani hivi kali sana, alafu itakuwa inapigwa sana kwenye maclub na nini. Sasa watu wakawa wanalalamika kwamba Bongo Flava finally imekuwa imetajwa kwenye Grammy. Baada ya kutajwa kwenye Grammy, badala ya watu wa focus kwenye kutengeneza Bongo Flava ambazo ndo zitawasaidia kwenda Grammy, wamekuwa wakifocus tena na amapiano ambazo wenzetu wa South wanatengeneza vizuri sana sana, ambazo hatuwezi hata kucompete nazo. Sasa mimi naomba uniambie, je, wewe unaungana na wale watu ambao wanaamini kwamba kutokana na hii trend ya amapiano ambayo inaendelea itakuwa ni ngumu sana kwetu sisi kushinda Grammy?
Tuzo za Grammy ni kubwa kama ambavyo nimesema, na chances zipo nyingi sababu tuna wasanii wengi, na watu wakisikia Grammy wasiwafikirie tu wasanii wakubwa ambao labda hivyo kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba, kina nani. Unaweza ukashangaa mtu anashinda Grammy ambaye hata mtarajii, kwa sababu Grammy ni tuzo ambazo haziangalii umaarufu wako, una namba ngapi, una views ngapi, wenyewe wana vigezo vyao. Ukisha meet vile vigezo, of course kuwaga kuna process fulani, sio tu kama tuzo zingine kwamba mtu ujinominate tu uingie. Kuna process, lazima uwe mwanachama ama mtu akurecommend ambaye ni academy member. Unajua kuna ka process fulani hivi ambako kagumu kidogo, lakini ukisha ambako of course watu wana meet hivyo vigezo. Kwa hiyo nafasi ipo kwa kila mmoja as long as amefikia hizo process za kuweza kuwa kile wanachokitaga ni Grammy Award consideration, kufikiriwa na baadaye kuingia kwenye nomination. Kwa hiyo tusifikirie kwamba wasanii wakubwa tu ndio ambao Grammy itawahusu. Unaweza ukashangaa msanii ana single mbili tu akawa amepitia vile vigezo na mziki anaofanya ukawa ukameet kile ambacho wanakitaka wao na akawa nominated na ukashangaa akashinda.
Spotlight.